Habari za saizi watoto wa Mungu, kaka, dada, mama, baba, dogo wangu na mtu yeyote ile. Tumsifu Yesu Kristo kwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo. Nina kitu kimoja mwenzenu huwa natafakari. Nataka nizungumzie kuhusu magrupu ya WhatsApp. Mwenzenu magrupu ya WhatsApp bwana, na zaidi kwenye Facebook sawa, lakini magrupu ya WhatsApp ndo zaidi. Mwenzenu huwa na tafsiri kama ni sawa na jumuiya, labda jumuiya ya Kikatoliki, kwaya, ibada, ukoo, familia, na nini kingine labda, yaani ni kitu tu ambacho ni jamii tu au bunge sawa, eh? Au kikao cha wachungaji, kikao cha watu kama chumba, sometime ni chumba cha asili, ili mradi tu kwamba huwa naangalia ni kama vile familia ambayo imejiunda kitu fulani. Sasa kwenye ukoo unajua, au kwenye kwaya, kwenye jumuiya, kwa mfano hata uwe Mkristo huwezi kwenda pale unakuta watu wanaomba labda kwenye jumuiya, wanasali kwenye jumuiya, alafu wewe ukaanza kunena kwa lugha, kwa mfano kwa Wakatoliki huwezi, si ndio? Au unaweza ukakuta watu wamekaa kifamilia kwa msiba, ukaanza kuchangisha labda sijui kufanya kitu gani ambacho kiko tofauti. Sasa ndivyo ambavyo wanatafsiri kwamba unaingia kwenye ukoo A alafu naanza kuleta mambo ya ukoo B. Sasa huwa kinanishangaza kidogo, naweza kukuta mtu anaungwa kwenye grupu, hajui grupu linahusu nini, au hata kama ameshajua, lakini utakuta kaposti kitu cha kwake. Sometime, yani mara ya kwanza kabisa unakuta hajawahi kupewa hata, yani hata waongozaji hawajatoa chochote, yeye kaposti cha kwake. Huyu mtu yani wanajuaga kwamba huyu ndivyo alivyo, ana na vurugu. Sasa hii haijalishi hata kama umeingia kwenye grupu la kwaya, alafu kwamba pale ni grupu limeandikwa kabisa pale juu kwaya, sawa, alafu kaposti mahubiri ya mchungaji fulani, yote ni ya kiroho lakini ni vurugu, sawa. Halafu kama kuna watu pale wasi kuna viongozi, waambie mfuate hata ni box, nataka nitume kitu fulani. Ni nidhamu ya kawaida kabisa, ni itakusaidia hata katika maisha yako ya kawaida. Sio kwamba labda kwa sababu ni kitu kizuri unaweza ukakiweka kila mahali kikakae kila mahali. Unaweza ukasema vyote si vya kiroho. Hapana, ni vurugu vile vile. Ni sawa na watu kikuta wamekaa kwenye kikao, ukikuta wamekaa kwenye kikao cha ukoo huo, kuleta vya ukoo mwingine ni matatizo, ni vurugu, ni nidhamu tu. Yaani mimi na huwa naona ni hivyo, ni familia ya watu wamekaa pale, ndio maana huwa nauliza akinijoin, namuuliza ili group ni kwa ajili ya nini, malengo ni nini, nijue kwanza, kwa sababu naweza ukakuta labda ni la sijui nini, labda ni wanaume, ukakuta umeposti cha wanawake, maana yake utaleta vurugu tu, watu wataanza watasamba, na vile vile utasambaza akili za watu, labda hata cha kiroho kwamba labda ili ni grupu kwa ajili ya huduma za damu ya Yesu. Sasa ukianza sijui za Roho Mtakatifu, leta mafundisho ya Roho Mtakatifu, ni vurugu pia, japo kwa vyote ni vizuri. Kaunde lingine la Roho Mtakatifu, halafu alika wale watu, halafu wataenda na uambie kabisa kwamba nani, kwamba na hata kama unatuma link unatuma kwa admin. Admin, ninaomba nialike hawa watu, hujui gharama alizotumia mpaka kawakusanya wale watu, afu wewe unatumbukiza, tunaweka matangazo nia zako nini. Ni nidhamu tu ya kawaida. Alafu wakati mwingine hata unapoaga unatoka, unaweza ukasema jamani, naomba niondoke. Yaani unapima huyu mtu, unajua akili yake, kichwa chake, nidhamu yake, na ana adabu, anajiheshimu. Mungu akubariki sana. Ya, ni kulingana na akili yangu, ufahamu wangu. Mungu akubariki sana. Amani inawezekana sana. Chao.